Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema, e Bwana, ya kuwepo nyumbani mwako siku ya leo. Jina lako libarikiwe na tunajiachilia uweponi mwako. Asante kwa mama uliyempa neema, baba uliyempa neema, kijana uliyempa neema, hata akawepo mahali hapa. Mfalme mwema, uhimidiwe na utukuzwe, na sifa na utukufu zikurudia wewe katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya. Barikiwe sana wanasifa. Natamani hata kuendelea, muda unakuwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunalo neno la Mungu nalosema tambua nyakati au majira na nyakati, majira na wakati wa kujiliwa kwako. Na jana tuliangalia maeneo kadha wa kadha kuhusu wakati ni nini, ni muda maalum. Majira ni nini, ni maashirio au dalili. Alafu kasema kusudi ni jambo maalum lililopangwa, inaweza likawa baya au likawa jema, inaweza likawa la kufurahisha au la kuhuzunisha, lakini hili ni jambo lililowekwa au lililopangwa. Adui anaweza akapanga jambo au shetani akapanga jambo, na usipojua kupangua mambo yatakuwa magumu. Na jana nilipokuwa nafundisha, baada ya kumaliza, niliongea na baadhi ya watu ambao yale niliyokuwa nafundisha ni sehemu, na nikasikia faraja kwamba Mungu alinisemesha, nikapata uhakika zaidi na ujasiri zaidi wa kusema, kwa sababu Mungu alileta neno la wakati. Sasa nimesema Mungu anaongea kwa namna nyingi. Anaweza akaongea kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, hata kupitia watumishi. Naweza nikasimama hapa nikawa na jibu lako au kukuepusha jambo. Haleluya. Sasa kazi yako ni kutii. Kama umesikia jambo au unaashiria au una ndoto inayoashiria mauti, shughulikia mauti. Inaashiria magonjwa, shughulikia magonjwa. Inaashiria mambo mabaya, shughulika nayo. Lakini yale mambo mazuri pia yashughulikie ili yatokee kwako. Haleluya. Yesu asifiwe. Na naomba niendelee kidogo mbele. Wakati wa mtu, andika. Wakati wa mtu unaweza kuleta mabaya kwake ama mema. Wakati wa mtu unaweza kuleta mabaya kwake ama mema. Huu wakati ambao tunauongea unaweza kuleta mabaya kwako ama ukaleta mema kwako. Inategemea umeruhusu wakati gani ufanye kazi kwenye maisha yako. Wakati wa mtu unaweza kuleta mabaya ama mema kwako. Inategemea umeruhusu wakati gani utende kazi kwako. Rudia tena. Kila jambo linalotendeka kwenye maisha linaamuliwa na wakati wako. Kila jambo linalotendeka kwenye maisha Linaamuliwa na wakati wako. Kama wakati wako ni mbaya, uwe na uhakika kuna jambo baya linatokea. Kama wakati wako ni mzuri, kuna jambo zuri litatokea kwenye maisha. Mtu anakuambia nimekuwa na wakati mbaya sana, tafsiri yake inaonyesha kuna jambo baya limetokea kwenye maisha yake kwa sababu ya wakati mbaya aliyokuwa nao. Kama jambo ni zuri, unasema leo nimekuwa na wakati mzuri na jambo zuri limetokea kwenye maisha yangu. Haleluya, Yesu asifiwe. Sasa jipime kwenye maisha yako, uko kwenye wakati gani? Matukio unayopitia au unayokutana nayo, una wakati mbaya. Andika jambo la pili. Wakati mbaya unaweza ukaruhusiwa na Mungu ama shetani. Ijapo pia Mungu ana uwezo wa kuruhusu pia wakati mzuri kwako. Nataka kusema hili ambalo pengine sie ikakutokea ukajua tu kila kitu kinakemewa. Wakati mbaya ama mzuri unaweza kuruhusiwa na Mungu ama shetani. Okay, sikia. Kuna wakati uko kwenye mapito magumu, nyakati za misuguano, huzuni, faraka, hali ngumu. Lakini wakati huu sio wala shetani, ni Mungu ameruhusu. Kwa mfano, Ayubu alipita kwenye mapito makubwa, lakini maandiko yanasema shetani aliruhusiwa, akaambiwa nenda akamjaribu. Ayubu alikuwa na wakati mbaya, ila umeruhusiwa na Mungu. Haleluya. Yesu alijaribiwa siku 40 mchana na usiku, lakini ukiangalia yale majaribu hayakuwa na wakati mzuri kwa Yesu, lakini wakati huo ni Mungu aliruhusu. Maana maandiko yanasema akaongozwa na Roho ili akajaribiwe. Manake Roho mwenyewe akampeleka kwenye kujaribiwa. Haleluya. Kwa lazima uhakikishe huu wakati ninaopitia, je, ni Mungu ameruhusu? Na ujue nini cha kufanya. Ama ni shetani ameruhusu, basi ujue cha kufanya. Okay. Hebu niseme kidogo. Kwenye mazuio, kwa mfano unaweza ukawa unazuiliwa kwenda mahali. Unasikia unataka kwenda, unazuiliwa. Kuna wakati Mungu anakuzuia, lakini pia kuna wakati shetani anakuzuia. Kwa lazima upime kinachokuzuia ni nini, ili uone kama utatii ama utatii. Kwa mfano maandiko yanasema nyakati wa nani no, Tesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Niliazimu kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, mimi na Timotheo, Paulo anasema, lakini shetani alituzuia. Sasa pale ni shetani alizuia. Kuna watu wamezuiliwa kwenda kwenye baraka zao, wakawa na wakati mbaya kwa sababu shetani alijichomozea hapo, yule mtu akafikiri ni Mungu ananipa uzito kwenye miguu yangu. Okay, ngoja nikwambie. Kuna mtu hajaja semina leo bila sababu, bila sababu. Lakini Baadaye akifuatilia yaliyoendelea, anasema sijui hata kilichonizuia jamani. Anaweza akaambia ibada ilikuwa nzuri, tulifundishwa vizuri, shetani alikuzuia kuja, maana Mungu hakuzuii kwenda ibada. Hello. Kuna wakati ulisikia kwenda kiwandani kuangalia kazi, wakati umejipanga kwenda kiwandani kule, asema Jumatatu nitaamkia kiwandani. Ile Jumatatu kajikuta unasema kuna siku nyingine bwana, hata kesho. Unaacha siku hiyo kwenda, unalala zako tena mpaka saa 6 mchana. Kesho yake unaenda kiwandani, wanakuambia ungekuja jana, jana tuliingiza watu watano hapa, ungekuwa na nafasi. Unakumbuka jana ulikuwa umepanga kweli kwenda, lakini shetani alikuzuia. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu anaweza akakuzuia kwenye jambo zuri kabisa kwako, lakini Mungu ameona sio salama. Lakini kuna wakati shetani anakuzuia kwenye jambo lako zuri, anakukwamisha ili usifikie malengo. Nielewa nichosema? Mtu yote anayetaka kufanya kitu, mmoja ya kitu ambacho cha mafanikio shetani anachopambana nacho, anakuwekea ndani roho ya kusita. Sijui nifanye biashara, sijui nisifanye, sijui niende kazini, sijui nisiende. Anakuwa na niende au nisiende. Lile neno niende au nisiende, haleluya. Mwisho akiacha kwenda, basi shetani amefanikiwa. Ijapo hapo hapo pia kuna wakati Mungu anakuzuia. Ndio maana lazima ujue kupambanua kati ya vizuizi. Takupa mfano alafu niendelee mbele. Siku moja nilialikwa kwenye Joint Mass mkoa wa Kilimanjaro. Walikuwa wanakutana Majengo, walikuwa wanafunzi wanachuo kama 800 hivi, na walialika walimu wawili, mmoja wa walimu ni mimi. Sasa ilipofika usiku tulipanga kwenda na baadhi ya wapendwa hapa na yule aliyekuwa anaturushia redio yetu online pia. Usiku nikaona tunasafiri, lakini kuna vile vifusi barabarani vya udongo. Kwa hiyo unakuta barabara imejaa, tunaenda gari mpaka inaenda vicho, yani inatoka barabarani inaenda nje ya barabara. Ikaonekana purukushani ile safari sio. Kwa hiyo nikasema sasa naenda au siendi? Lakini mazingira ya yale ile tafrani nilikuwa naiona kwenye Mungu wa roho ikanionyesha ni adui ananikwamisha. Nikaingia kwenye maombi. Wengine wakishaona hivyo hawasafiri tena. Nikaingia kwenye maombi, nikaanza kushughulikia kila kikwazo, pambana na vikwazo. Waliokuja nao kwenda na mimi kaniambia, tumeona hii safari na vita, askofu, si tuache. Nikamwambia huyu ni shetani, tutaenda. Shetani alikuwa anajaribu kuleta wakati mbaya na kuonyesha hatari, kumbe hakuna hatari, ila alikuwa anataka kukwamisha kusudio. Sio kila kizuizi ni cha Mungu. Baada ya kuomba tukatoka. Tukiwa njiani wakaanza kutupigia simu, mnakuja, mmefika wapi? Nakuja, tunakuja stendi kuwapokea. Hivyo hivyo. Tulipofika pale wakasema tulikuwa tuna mashaka. Kwa neema ya Mungu kipindi chetu sisi cha kwangu kilikuwa kinaanza asubuhi. Kwa akaniambia wakati utakapoanza hiki kipindi tunaomba ufundishe na kipindi cha pili, kwa sababu mwalimu tuliyemtazamia mama yake amefariki usiku. Swali, kwa nini afariki siku ambayo ndio siku ya ibada, ndio siku ana program?
Ni adui aliingilia. Kwa hiyo nikafundisha na nikahudumia, walifunguliwa sana. Kwa hiyo ikaonekana adui aliona kitachoenda kutokea, akaanza kunikwamisha mimi, na yule akamchukua mama yake usiku ili tu ile huduma isifanyike. Fikiri na mimi ningesema leo sijisikii. Sasa angalia, kuna vitu unataka ufanye kwenye maisha, lakini shetani amekuonyesha ishara mbaya, amekuonyesha. Kwa hiyo umekuwa na wakati mbaya wa kusita na kutokufanya, nasema huyu ni shetani. Kuna vitu vile vinapita tu, pambana navyo ushinde. Haleluya, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hivyo siku moja nilikuwa tunaenda Babati, wengine mnakumbuka, na ilikuwa ni semina ya Pasaka. Wakati ninajiandaa na ile semina, kila mtu wa kanisa aliyekuwa anaombea semina aliona tumepata ajali na tumekufa. Na mimi nikaona nimefika pale, na mtu mmoja akiwa amebeba chungu, mchawi, akarusha kile chungu, kikatoka nyoka ikaja mgongoni mwangu. Ilipokuja nikapambana nayo nikaitoa nyoka. Kila mtu alikuwa na anaona ile safari sio salama, kaki wengine hawataki kwenda, yaani kila mtu akawa mzito. Tulisema njooni basi tukeshe kanisani kwa sababu ya hii vita inayoonekana, tuombe tutokee kanisani. Wengine hata nguo alikuwa hajajiandaa, yaani sehemu ilichafuliwa, walikuja na nguo zao zijakauka wakaanika huku kwenye viti, tukaondoka usiku. Ile huduma ilikuwa na uponyaji mkubwa, watu walifunguliwa wengi sana. Baada ya siku hiyo hatukupata hiyo shida iliyoashiriwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo shetani anaweza akaleta wakati mbaya ukaona hii haifai, au akaleta wakati mzuri. Kadhalika kwenye aina ya maisha unayoishi, kuna mahali pema pazuri, lakini shetani amekuzuia. Okay. Kwa hiyo some Tesalonike alafu tuende. Kuna watu wameshikwa. Tesalonike wa kwanza sura ya pili. Tesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Tesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia, sio Mungu. Ndio maana lazima utembee ukimjua Mungu ni nani, ujue sauti yake, ujue mazuio yake, na shetani anapozuia ujue, ili ya shetani uyapinge usonge mbele, ya Mungu uombe uwe, ya shetani uyapinge usonge mbele, ya Mungu uombe usubiri. Haleluya. Yesu asifiwe. Walionielewa sema amen. Walionielewa tena sema amen. Nimekwambia juu ya nyakati. Kichwa cha habari cha leo kinasemaje? Kama umeandika. Wakati wa mtu unaweza kuleta mabaya au mema. Una wakati gani ulionao? Na je, huu wakati? Okay, andika lingine. Aliyeshika wakati wako ndiye mwenye amri juu ya maisha yako. Aliyeshika wakati wako ndiye mwenye amri juu ya maisha yako. Okay.
Kama wakati wako umeshikwa na adui, maana yake adui mtu anayemiliki maisha yako. Umeandika? Kama shetani, kama mchawi mtu aliyeshika wakati wako, basi maisha yako yanamilikiwa na huyo mchawi au huyo adui. Kama ni Mungu ameshika maisha yako, basi maisha yako yanamilikiwa na Mungu. Kwa hiyo inategemea, tunapoangalia maisha yako tunaona ni nani mmiliki wa maisha yako, ni yule aliyeshika wakati wako. Hello. Haleluya. Yesu asifiwe. Ngoja nirudi hivi. Ngoja nirudi hivi. Wale waajiriwa, nisikie. Unapokuwa mwajiriwa, nyakati za maisha yako zinashikiliwa na mwajiri wako. Yeye ndio ataamua juu ya maisha yako. Kwa hiyo yeyote aliyeajiriwa, nakwambia hili ili kama umeajiriwa ujipange. Mimi sifurahi sana kuajiriwa, ila ajiriwa kwa malengo. Yaelewa nichosema? Sijakataa kuajiriwa, ila ajiriwa kwa malengo. Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenye kushika aliyekuajiri huyo ndiye aliyeshikilia wakati wako. Sasa hesabu wakati wako, unafanya kazi kwenye ile kampuni kwa muda gani? Miaka 4, umeshikilia wakati wako kwa miaka 4. Miaka 7, umeshikilia wakati wako kwa miaka 7. Miaka 20, umeshikilia wakati wako kwa miaka 20. Huyo ndio aliyeshikilia muda wako. Hello. Ngoja nikuonyeshe kitu. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Miaka 400 waliokaa utumwani, maana yake muda wao wa miaka 400 ulishikiliwa na aliyekuwa akiwatumikisha anaitwa Farao. Wakati wanapokuja tena, wanaambiwa Mungu anakuja kuanza nao muda mwingine, anawaambia miaka 430, kumbuka ulikuwa ni muda wao na Farao. Kwa Mungu anakuja, hakusema huu utakuwa mwaka wa 431. Alisema huu utakuwa mwaka wa kwanza kwenu. Mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, siku ya 14. Mwaka wa kwanza maana yake nini? Anawaambia muda wote wa miaka 430 muda wenu ulishikiliwa na Farao, siwezi kuhesabu, ila muda wangu ni huu naoanza na ninyi, huu utakuwa mwaka wa kwanza kwenu na mwezi wa kwanza kwenu. Nasema kwa jina la Yesu, uliyekuwa umeshikiliwa miaka yako, huu uwe mwezi wa kwanza kwako, uwe mwaka wa kwanza kwako. Kutoka kwenye hali ya mateso sasa utembee kwenye furaha. Kutoka kwenye hali ya kilio utembee kwenye kicheko. Uwe mwaka wa kwanza. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Sijajua kama unanielewa, lakini nielewe tu hivyo. Muda wako umeshikiliwa na nani? Nani anayeamua maisha yako? Okay, hebu turudi hivi, hebu turudi tuje hapa kanisani. Mfano niseme hii ni kampuni, nichukue hapa, alafu mimi ndio mkurugenzi wa kampuni, alafu ninyi ni wafanyakazi kwenye hii kampuni. Mimi Natumikia shauri na nasimamia kampuni, natumia akili yangu. Ninyi mtakuwa mna sapoti akili yangu. Kwa mantiki hiyo, nasema neno la kukasirisha kidogo ili uchangamke. Unapokuwa umeajiriwa, sikia, unakuwa umegandisha akili yako, umeweka kwenye friji, alafu unatumikia akili ya bosi wako. Utanielewa siku moja. Akili yako haitumiki. Hakuna mwajiriwa anayetumia akili yake, ila anatumikia akili ya mtu mwingine. Ningetamani kuona kila mtu fanya kitu hata kama ni kidogo. Hello. Ni kweli unaweza ukadharau kuchoma mahindi. Ni kweli unaweza ukadharau kufungua hata kigenge tu cha kuuza matunda. Inawezekana ukadharau kurosti hata samaki. Lakini unaweza ukaona mtu anayekaanga samaki wale amenunua kiwanja na kujenga. Wewe umeajiriwa unakimbilia 100,000. Unatoka asubuhi na saa hiyo laki hiyo na nauli unatumia hapo. Bado kodi ya nyumba, madeni yamejaa. Unakimbilia kumtumikia mtu. Na kataa roho ya kutumikishwa kwa jina la Yesu. Hello. Anza na cha kwako, hata kama utauza karanga, uza hicho kidogo, kitakuwa maana. Okay. Si kama andika, andika itakusaidia. Akili zetu zina uchanga na zinakukua pia. Andika, akili ina uchanga na inakuwa. Mtu ambaye anaanza biashara huwa anakuwa mchanga, hajui vitu vingi. Ndio maana saa ingine anaweza akashangaa, anarudisha chenchi, amezidisha, anauza, hasara zinatokea. Lakini katika uchanga, hata kama ni kufuga, kuna mfugaji mchanga na mfugaji mzoefu. Hata wachungaji, kuna wachungaji wachanga na wachungaji wazoefu. Huwezi kukuja leo mchungaji aliyeanza kanisa mwezi uliopita akalingana na mimi mwenye miaka karibia 20. Mimi nina uzoefu, lakini pia na mimi siwezi kulingana na mtu ambaye alianza ana miaka 50 kwenye huduma, yeye naye ana kitu zaidi yangu. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa sikia, akili hii unapofanya kitu unakuwa mchanga, unapoanzisha kitu unakuwa mchanga kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa kadri unapoendelea kufanya kile kitu, akili yako inakuwa, inafika mahali inatambaa, inafika mahali inaanza kutembea na vitu, inafika mahali inaweza kutembea yenyewe, inafika, yani ndivyo biashara zilivyo. Angalia yule aliyerusha ndege, unaambiwa alirusha ya kwanza ikadondoka ikashindikana, ya pili mpaka ya 99, ilipofika ya 100 ndo ndege ikakamilika saa ya kurusha moja kwa moja, na ndo maisha yake yametokea. Duniani kuna kujaribu, na hasa unapoanza vitu usiogope hasara, usiogope kushindwa. Mtoto mdogo huwa saa ingine akianza kutembea anaweza akaanguka akainuka akainuka. Hakuna mtoto anaweza akaanguka, unaona kabisa ameanguka na makalio, anavumilia hapo, baadaye unaona tena kanaanza. Tuishi hivyo. Umeshindwa leo, jaribu tena. Mwenye haki huanguka mara saba na Bwana atamuinua tena. Maana yake utafanya kitu leo kitakwama, utafanya tena, kitakwama tena, utafanya tena, jaribu tena. Kadri unavyoenda akili yako inaanza kujifunza, sasa wapi nakosea, alafu unapata hatua. Haleluya! Wafanyabiashara wakubwa, haleluya.
Wafanyabiashara wakubwa waliojiandaa kwa hivyo waseme amen. Au wengine waajiriwa msiseme amen. Ila wanaotaka kuwa wafanyabiashara wa kimataifa mseme amen. Mseme amen. Wenye makampuni Tanzania na nje ya Tanzania amen. Wenye biashara kubwa kubwa za ndani na nje ya nchi amen. Wenye viwanda vikubwa vikubwa amen. Kwani au huyo mtu anayefanya yeye alifanyaje? Na mimi ndio maana sikubaliki kushindwa. Ninaamini kila kitu kinawezekana. Afu saa nyingine hamnielewa, labda mkinielewa siku moja taenda mbali. Siku ninaanza mimi kupiga kinanda ni baada ya mtu mmoja aliyekuwa apiga kinanda anakuja muda anaotaka, pia kanisani muda anaotaka, na alikuwa anaona kwamba bila yeye hakipigiki. Nikaona hii nini, nikaamua kukaa nikamwambia Mungu, mwalimu wa kwanza kabla ya walimu wote ulikuwa ni wewe. Nikapiga na jaribu pale mpaka nikaweza kuabudu. Nikusifu naenda hata kama sija qualify vizuri. Nilipofika asubuhi nikaanza kinanda, tuanze kuabudu. Mpendwa anakuja saa 3 na anasikia kinanda, anakuja kwa aibu aibu, kwa aibu aibu. Hey, naomba Bwana, naomba nikae hapo. Akakaa hapo, hakuchelewa tena ibada. Kwa nini usijiamini kwamba unaweza? Nani anakuringia? Nikaalika mtu mmoja, nileta mwalimu mmoja wa kwaya, akaniambia bwana, kufundisha kwaya album mpaka na kurekodi inabidi utoe milioni 4. Yaani anafundisha hizo nyimbo si 8, alafu azipeleke studio, piga majitaka kitu milioni 4 pamoja na ufundishaji wake wote milioni 4. Akishamaliza hiyo project yaondoke. Nikafikiria nikasema aliyempa yeye nani? Nikaita makundi, nikaambia chooni hapa. Tukaanza kujifunza, yaani unaokotesha, na nikaamua kufanya. Nyimbo ninazofanya mimi huwezi kuzikrash popote nzuri. Hello. Si mnasikia nyimbo za vijana? Si mnasikia nyimbo za kwaya ushindi? Si mnasikia nyimbo za watoto? Ni mwalimu ambaye asiyejielewa alifundisha. Lakini niliamua kusema kama analika, nikaamua mimi. Alafu kingine pia nilichochukia ni mtu kuniambia kama nakuja kwako uniandalie bahasha. Haji ni mbariki nilivyojisikia, anataka andaa bahasha. Kwambia mmoja ananiambia andaa bahasha kwa sababu na wewe unahubiri, huyo mhubiri, mimi nilikuwa nahubiri mkutano hapo. Ambia mhubiri naye anaandaliwa bahasha kwao, na mimi andaa bahasha. Haleluya. Nikamwambia nenda subiri wa bahasha, mimi sina bahasha. Nikasema na mimi natengeneza waimbaji wangu hawa ambao sitaki wadai bahasha, huduma wanaweza fanya wafanye, sijaruhusu waende after money. Haya, waimbaji wapo sasa hivi wanatafutwa. Sasa hivi tuna oda ya waimbaji. Jana nimepata oda ya waimbaji mapema tu tarehe 2 mwezi wa 8 wanatakiwa kwenda mahali. Yesu asifiwe. Kesho wana oda ya kwenda huko Kusero huko. Nini? Ni waimbaji niliowatengeneza, hawategemei bahasha. Kumbe vinawezekana ukiamua. Haleluya. Leo unakuwa mwalimu. Alikuja bwana mmoja akasema, hivi unakuwaje wewe ni mwalimu? Unakuwaje wewe ni mchungaji? Si nani? Hata muda fulani uliopita saa 9 nilikuwa radio mpaka saa 10:30 kama walifuatilia Zion Impact. Akauliza ni askofu. Mtangazaji anauliza ni askofu, ni mchungaji, ni mwimbaji, nini? Akawa anashangaa vinakuwaje? Ukiamua inawezekana. Hivyo hivyo niliamua, sikuwa hivyo. Yako mengine Mungu aliweka tu, lakini yako mengine niliamua. Amua kufanya biashara, inawezekana.
Amua kufanya huduma hiyo unayofanya, inawezekana. Angalia eneo ambalo Mungu anakuelekeza, fanya hapo. Sasa hebu turudi hapo. Andika. Kila kipindi unachopita, ikiwepo ajira, ina muda wake. Leo nafundisha kidogo kwa wengine magumu, ila mtaelewa baadaye. Kuna muda unafika kwa wale waliowahi kuajiriwa, unaelewa kama uliwahi kuajiriwa ukatoka, kuna muda unafika usikii hamu ya kazi tena, na unasikia tu mtu anasema, jamani, mimi nimeshachoka kuajiriwa, nataka nifanye biashara, Mungu nisaidie nifanye. Yaani hata akija kwa maombi yake asema sitaki tena hii kazi, nataka niajiriwe. Haleluya. Si kama nimeeleweka? Sikiliza. Unaweza ukawa na umeajiriwa ukaanza kusikia, hata ukiombaje, ukilazimishaje kufunga na kuomba, unasikia tu kuacha kazi. Ndio maana mtu anaweza akaambia, mbona hujaja kazini? Ah, sijisikii vizuri. Kesho anaamua kwenda ku resign. Siko tayari kuendelea. Sasa kama kuna namna unasikia kuacha hiyo kazi, lazima utafute Mungu akuonyeshe nini unatakiwa ufanye. Usije ukaacha, maana hapo hapo pia nimekuambia kuna wakati shetani anakuondoa kazini. Na kuna wakati Mungu, unajua, okay, Mungu alinifundisha kitu. Wale ambao mna huduma mnisikie. Wakati naanza huduma, kumechemka ndani yangu, nilikuwa sisikii kufanya kazi. Si kabisa. Jaribu sisikii eti natakiwa nitumike tu, niende kwa mtu nihubiri hivyo. Nilipoingia kwenye maombi ya mfungo kumwambia Mungu, hivi nitaishi tu mimi kuhubiri mtaani, kodi ya nyumba na nini? Mungu akaniambia, sijakuambia uache kazi. Lakini kulichemka huku ndani niache kazi. Na ndio watu wengi saa ingine adui amewapiga ngwara hapo. Mtu anaacha kazi kama Mungu hajakuelekeza, adui anaweza akaingia kukuvuruga ili huduma ionekane mzigo. Niliposikia hivyo, nikarudi kuendelea na kazi. Nikaendelea mpaka wakati ulipofika wa Mungu kusema sasa kafanye kazi yangu, usiendelee. Wakati ule sio mchungaji, ile kuokoka tu, kuchemka ile, lakini wakati ulikuwa bado. Sasa ikitokea Mungu ameamsha utumishi kwako, usikimbilie kuacha kazi. Sauti nyingine sio za Mungu. Maana ukisikia kuacha kazi, muulize Mungu, nifanye nini kama ni wewe, na uwe na uhakika na Mungu akuthibitishie. Otherwise utapita wakati mgumu sana, utaliaibisha jina la Yesu. Nasikia Roho akiniambia. Nilikuwa na mama mmoja alikuwa anafanya maombi hapa, anaomba. Sasa ile pukushani atapangua viti, atoke kule nyuma, beba viti. Yaani nilikuwa msipomzuilia. Afu siku moja akasema, akafunga kibanda alichokuwa nacho cha matunda, sema Bwana anamzuilia kufanya kazi. Nikamwambia una watoto mjini, una chumba cha kupanga, niambie Bwana amekuambia ufanye nini baada ya kuambia acha kazi. Maana imeandikwa asiyefanya kazi. Wewe unataka kwenda kula, yaani hata ukija kwangu hutaki kazi, nenda ukale kutokufanya kwako kazi. Hello. Yesu asifiwe. Haleluya. Fanya kazi. Sasa aliposema hivyo nikamwambia hapana, haiwezekani. Kaona huyu anakuja kuwa mzigo na atamwaibisha Yesu. Nikamwita, nikamwambia okay, sawa. Sasa mtega, sasa bwana, Twende. Nikamwonyesha, nikamwambia unaona haya mamiti wanakata haya, nunua hizi kuni, mtaji huu hapa. Haikuwa mtaji mkubwa. Kaambia nunua kuni, nimekupa pale kwangu, utauzia kuni hapo upate hela ya kujikimu. Akaanza kazi, akafanya biashara, akanogewa. Mara anaenda PPF, mara ameenda sijui mlimani wapi, gari inaleta kuni. Akajikuta naye anaishi kwenye double self toka kwenye nyumba ya udongo. Maisha yakaanza kubadilika. Sasa mwishoni nikamuuliza, hivi Mungu hajakwambia usifanye hii kazi? Akawa anacheka tu. Hello. Akija mtu kwako saa nyingine anakuambia nakuja kufundisha ndoa, wakati hayuko hata kwenye ndoa. Yaani wewe unafundishaje mtu gari wakati hata driving hujaenda? Alafu wakati huo anaangalia tu jikoni. Ikiwezekana punguza jiko, kama ni maji ongeza. Anasubiri kula aende nyumbani. Unachelewesha maendeleo. Yaani nikiona mtu hivyo lazima tupambane tu. Lazima tutumie akili vizuri. Haleluya. Yesu asifiwe. Mmenielewa? Lakini mmekwazwa au mmebarikiwa? Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati shetani anaweza kukuambia usifanye kazi, afu kasema unamtumikia Mungu. Chunga sana, kuna sauti nyingi. Kama shetani aliweza kumzuia huyu nani? Paulo. Paulo ni mtumishi wa Mungu, aligundua ni shetani na alizuiliwa. Wangapi walikuwa wapone? Angalia wakati wako umeshikwa na je, muda huu hapo ulipo, hicho unachofanya ni wakati wa Mungu au ulishaondoka? Muda ulishapita, muda usha expire. Sikiliza bana, nilipofanya kazi huduma mahali fulani, nimefungua lile kanisa, baadaye nikawa katibu na mchungaji wa kanisa msaidizi, wakati mchungaji yule yuko chuo. Kwa hiyo nilianza kanisa hayupo, tukanunua kiwanja hayupo, tukasimamia mpaka anapokaribia kumaliza. Na siku hiyo alikuwa anakuja weekend fulani, alikuwa anasoma Ngaramtoni. Katika ile hali nilikuwa ninaona nyakati za utumishi ambazo nilikuwa mbishi kweli kweli, na nilikuwa sitaki kusikia mtu akiniita mchungaji, sitaki. Nilikuwa nataka nitumike, kajua ila akija mimi nitatumika kuleta watu. Mungu alipoona sielekei, akaleta tafrani, nikatolewa kwa nguvu. Afu nilipotoka bado nilikuwa nataka nirudi kwenye kanisa mama. Nikaongea na yule askofu kabisa kwamba mimi nataka nirudi, kuna moja mbili tatu. Unajua alikaa akaniambia usije, hiyo ni huduma inapigwa vita, kwa hiyo nenda kaanze huduma. Yaani Mungu alisemesha, lakini na huyo akaniambia we kaanze huduma, tafuta watu wanaokuelewa. Haniambii njoo. Nilikuja kumwelewa ile baba sasa hivi ni baada ya muda. Nilikuja kupata utulivu baada ya kusimama mwenyewe, lakini kabla ya hapo wakati ulikuwa ni mgumu. Nisikilize vizuri, kama muda wako umeexpire mahali ulipo, utakuwa na wakati mgumu. Unaweza ukachukiwa hata na mende walioko kwenye lile eneo, mpaka sisimizi watakuchukia, mpaka panya watakuchukia. Utakataliwa na kila mtu kwa sababu sio muda wako wa kuwa hapo. Sijajua, sikupanga haya, kuna mtu Mungu anaongea naye. Yesu asifiwe. Sio kila kukataliwa unaanza kukemea, shinda roho ya kukataliwa. Nyingine zimeruhusiwa. Kuna wakati inabidi Stefano apigwe mawe ili injili iende.
Hello. Kuna wakati jamii itakutenga, maana wewe sio wa kwao kwa wakati huo. Unahitaji kwenda hatua nyingine. Unaweza ukawa hata kanisani watu wakakuinukia, wakawa kinyume na wewe. Muulize Mungu, nini hiki? Using'ang'ane. Kuna wakati Mungu anataka utoke, labda umekuwa sasa uende mahali anapotaka uende. Sasa kwa kuwa unakuwa mbishi mbishi, anasababisha watu wakuchukie chukie. Ukishatoka ndio uwe na amani. Hivi nimeeleweka? Nimeeleweka? Wakati ukifika ndio utapata utulivu. Kwa hiyo angalia wakati wako. Sasa angalia, mchawi akishika, andika, mchawi akishika wakati wa mtu, mapepo ndio yatakayotawala na kutumikisha maisha ya huyo mtu. Mapepo. Kwa hiyo utateswa sana na mapepo, kwa sababu adui ndio ameshika haya maisha yako. Na kama adui huyo ana mlango, usiposhughulikia mlango utateseka sana. Kwa hiyo hakikisha unadhibiti milango ya adui. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Okay, ngoja niwaambie. Unajua kuna wakati pia naongea maneno magumu kidogo. Mpendwa mmoja alikuwa kanisa moja, yuko kanisani, ni mtumishi, na kwenye kanisa amekaa miaka 18. 18 ni umri wa kijana wa kuoa, binti wa kuolewa. Alafu ukafika wakati ile mtumishi aliyeko akawa anamwambia kuna kongamano hili, kwa hiyo itabidi utiwe mafuta. Kila akilala anaona hayupo pale, kila akilala. Lakini siku ya kupakwa mafuta kwenye ulimwengu wa roho akaletewa ulimwengu wa roho kwamba wewe huu sio mraba wako, yaani unapoenda kwa mafuta hiyo level nimeshakuvusha, sio pako hapa. Yaani ushatoka. Yaani akaonekana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto ni kama analima mraba na anafanya ya wengine. Akamwambia mtumishi, mtumishi akamwambia ni mizimu ya kwenu inakuzuia. Haiwezekani Mungu akakuzuia. Tena mtakuwa funguliwa, nikufungulia huduma wewe. Haya. Akataka kulazimisha siku nyingine. Siku husika alipata tumbo la kuharisha. Alafu ibada imeisha ile kongamano, basi akawa salama. Baadaye alipokuwa anamuomba Mungu ndo akaletwa Yerusalemu. Yesu asifiwe. Alipoletwa Mungu akaamua changamoto zake mbalimbali. Kwa sababu hayupo, mara nyingine napenda yeye asimame aseme. Sasa sikiliza. Sikiliza. Kama hata mtaa unaoishi pale ulipopanga pale, unasikia kabisa hapa sasa sio pangu, ondoka. Wewe nikwambie, kama Mungu bado anataka ukae hapo, mchawi aliyeko pale hakuwezi. Ila ukishaona wanapanga uadui, wana namna wanakushambulia na wanakuwezaweza, uliza pia. Kuna wakati Mungu inabidi awaruhusu wakushambulia wakupate, ili upate nafasi ya kuondoka. Hello? Yesu asifiwe. Umekataliwa kwenye eneo ulilopo, mtaa uliopo. Unajua unaweza ukakaa Arusha, alafu ghafla tu wewe unapelekwaga, yani wewe nafsi yako iko Dar es Salaam ila mwili uko Arusha. Kila ukikaa Arusha hauna utulivu, yani ukilala hauna ushirikiano na unachofanya Arusha. Wewe ni da da da, upanda gari da da da. Unang'ang'ana nini? Muombe Mungu, mdhibitishe Mungu, chukua hatua.
Hello. Haleluya. Yesu asifiwe. Walionielewa sema amen. Lakini usijaribu na wewe kuondoka kwenda Dar kama Mungu hajakupeleka, utateseka. Kuna mtu shirika ilibaki kidogo atoke, alikuwa anaenda Dar, anakimbia vita, anakutana na hali ngumu. Dakika chache tu anataka kuacha kila anachofanya, sema nitaenda, ajui mtu kule, sema nitaenda kuanza popote, mimi nitauliza. Kaanza kutumia mpaka AI kuuliza maisha ya Dar yakoje na nini. Yaani ashapanga, amenunua na begi amepaki. Nikafikiria, kafika mahali kaambia okay, twende tuongee. Unaenda Dar, una mtu hapana? Au una mchumba mpata huko hapana? Unaenda kufanyaje? Ah, mimi nimechoka yeye. Nikaambia unaenda kuwa na wakati mgumu, heri ukae hapo hapo ulipokutana na mageni. Akakaa. Sasa nikaona huyu dawa yake ndogo, kaja nikamkamatia kwenye maombi, funga, batilisha, ashaandaa mazingira kabisa. Baada ya hapo akanipigia ananiambia, baba, nimeahirisha safari, siendi tena, nimegairi. Baada ya kukaa ndani ya mwezi akaniambia, kumbe nilikuwa naenda kupotelea vibaya, nimejua. Ananiambia Mungu awaweke huko watumishi wa Mungu, siende mahali bila Mungu. Na mimi niwaambie, hata kanisa hili mnavyoliona, yawezekana hatuna watu wengi jirani hapa, lakini utashangaa mtu anatoka Chekereni kule mbali Tengeru, mwingine anatoka Usa, mwingine anatoka Kimandolu, Sakina huko juu kabisa, mwingine anatoka Chekereni mbali huko, mwingine anatoka Njiro si Murieti huko, mtu anatoka Mrombo. Makanisa yapo mengi, lakini sio kila kanisa ni la kwako. Hello. Na hata wewe ulipokuwa unakuja hapa ukukosa makanisa, lakini pale mlangoni pako pana kanisa. Wai uko hapa na una amani na hapa. Niongea na mpendwa mmoja hapa, ni manager mauzo wa Bonite. Ananiambia yeye hata hakuhubiriwa na mtu, alipita barabarani akasikia, akasema ngoja kuna siku naingia, na alikuwa anasali kanisa fulani tu kubwa hapa. Alipoingia akasema nimepata nilikokusudia, akabaki hapo, akasema sitoki hapa. Ametulia, na kuna vitu Mungu ameanza kumtendea akiwa hapa. Okay. Ukienda mahali kwa wakati wa Mungu unakutana na baraka zako za wakati hapo. Namaliza hivi. Ukikaa hapa sio lazima tuombe, ugaragaze, uombe mpaka mate, utemewe na mate, uvunjwe shingo. Mungu amekuleta upone hapa. Hata ukilala hapa utapona. Hata ukikaa hapo nisipokuombea utapona, kwa sababu uko kwa wakati wa Mungu. Unang'ang'ana na hospitali ambayo haina matibabu yako. Kama madaktari wanatoa rufaa na mtu anaenda mahali fulani anapona, wewe unang'ang'ana tu, unasema dini yangu, dini yangu. Utafia kwenye dini. Tunamtaka Mungu, na kuna mahali Mungu anakuelekeza na unakutana na neema yako hapo. Tulia hapo. Hata kuwe na msukosuko, kwani ni wapi kusiko na msukosuko? Ipo, hata hapa iko mingi mikubwa. Misukosuko ni sehemu ya huduma. Hata familia zina huduma, zina msukosuko, ndoa zina misukosuko, mahusiano, uchumi yana misukosuko, biashara zina misukosuko, makanisa yana misukosuko. Sasa siendi mahali kwa kupima misukosuko, naenda mahali kwa kujua ni Mungu ameniweka.
Hello. Ili niwe na wakati wangu na Mungu mahali hapa. Aha. Haleluya. Unaweza ukasali mahali lakini kumbe hauko kwenye wakati wa Bwana. Kanisa hilo wengine wanafanikiwa, ila wewe hutamuona Mungu. Wanashuhudia sema mbona mimi? Tuondoe majaribu, tuondoe si changamoto gani, lakini kuna wale wengine wako mahali kwa maslahi yao. Usiende mahali Mungu moyo wako haujakupa. Bora moyo wako kwanza uwe pale, hayo machangamoto utakabiliana nayo, kuna siku utatoka. Lakini usiulazimishe moyo wako wakati Mungu anakuambia. Na ndio maana hata kama ungehama Arusha hii ukaenda Dar, ukaenda mkoa mwingine, usiende kanisa ni kanisa na kuambia. Maana mimi nikiwaandikia watu barua ya kwenda kwa makanisa, naandika kwa mchungaji, kwa kanisa atakalofikia. Sikuandikii nenda mahali fulani, kwa kanisa atakalofikia. Na mimi nampa mtu, ukienda mahali, nenda mahali tu, ingia kanisa la kiroho, wewe sali, ila usitangaze kuhamia. Wewe sali tu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nimepata neema, nimesikia kuabudu nanyi siku ya leo. Alafu sali hapo, angalia panaendeleaje. Alafu rudi nyumbani, ikiwezekana hata siku nyingine rudi tena. Usiseme wewe ni mshirika. Ukisikia moyoni kwamba nilipokuwa napatafuta nimepata, tulia. Ukiendelea kusikia kwamba una hatua nyingine ya kupiga, chukua hatua nyingine mpaka utakapopata. Chukua hatua huku ukimuomba Mungu. Na saa ingine Mungu atakupa ishara ya mahali utakapoenda. Nenda kakae hapo, baraka zitakuwa na wewe. Haleluya. Kila kitu Mungu akuongoze. Usiongozwe na miemko. Acha miemko kwamba kina fulani walienda pale walitapishwa chura na mimi naenda. Nilimpenda mama mmoja hapa Bibi Mlai. Nilipenda kitu kimoja. Wamekuja kushawishi, twende twende, kuna unabii si na nini. Usikatae maombi jamani, jamani. Akasema okay. Akarudi ndani. Mungu, mimi sidharau watumishi wako. Mimi niko pale kwa Askofu Shirima napata huduma. Sio kwamba nimemdharau. Mungu, kama na nataka kwenda nisamehe. Kama huko kweli wewe upo umekusudia, akaone kama inavyotakiwa. Lakini kama Mungu hujakusudia, naomba Mungu kuwe na kipingamizi. Mimi naenda tu na hawa, lakini basi. Yaani walikugasigasi, usidharau watumishi, kila mtu sio ana nini. Akaamua mtoto wake akamwambia, yaani wewe Shirima atakuona tu hata kwenye maombi. Akasema mimi nitamwambia ukweli. Alipoenda nabii alipomwangalia akamwambia, wewe tatizo lako atamaliza mchungaji wako. Alafu alipoona ameshatoka pale akaanza kusema huyu mama ni agent kabisa, hilo kanisa lilo ataliua kabisa. Anasema tena agent, wewe ni nabii wa Mungu unaniona? Lakini Mungu alitengeneza mazingira kwa sababu aliomba. Swali ni kwa muulize mwenzako, ulipoenda kwenye maombi uliomba Mungu? Au ulisikia tu radio inatangaza TV ukaenda? Tena ukapewa na visaidizi. Chukua kanyaga. Sasa ingine unakanyaga mapepo, unavijua mmetoka wapi? Usiende kwa ushuhuda wa mtu mwingine kusema, japo ushuhuda unainua, lakini pia na wewe muulize Mungu, hivi nimesikia redio imetangaza, nimesikia watu wanasifu, lakini je, Mungu mimi naruhusiwa? Nataka uniongoze. Kama unaniruhusu nitaenda na mimi, kama sivyo nasubiri ulikoniweka. Hao ndio watu wazima hawa. Vitoto vidogo vinachukuliwa na kile upepo tu, vikienda hivi unaenda, utafia njiani.
Anakuja Yesu. Yaani naona usiku umeendelea, mchana unakaribia, Jumapili inasogelea. Naomba niachie hapo. Bila shaka umenielewa. Bila shaka umenielewa. Yashike hayo, sikuyaandika. Ni Mungu ameniambia niseme wakati huu, na sielewi kwa nini. Na nikwambie, kuna wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikutana na machangamoto, wakatupwa kwenye moto. Hawakukimbia moto, walikubali kukaa motoni, lakini kuinuliwa kwao kulitoka kwenye moto. Hauko kwenye kanisa lililo na utulivu sana. Kanisa hili lina Mungu, lakini kuna vita, kuna vita. Vita hii isikurushe nje. Nirudie, wakati merikebu inapoyumba, huwa kuna watu wanaangukaga baharini, lakini wako ambao wanatulia mpaka wanavuka ng'ambo ya pili. Ukianguka baharini unaenda kilindini na maisha yako yameishia. Kwa hiyo simama na msimamo wa mtumainio Bwana ni kama ambao hawatatikisika wakawa wapi? Acha waseme, wewe funga masikio. Wewe ndio unayejua Mungu amekuweka. Hakuna mtu alikuleta hapa. Haleluya. Hakuna mtu alikuandikia barua ndugu yangu, au nilikuandikia barua?
Hapana.
Uliongozwa na Mungu wako ukaruka ulikoruka, unafika. Sasa wewe umefika, unabarikiwa, unapata huduma, unaponywa hapo. Mtu akuja kuambia pale hamna kitu. Yeye akae huko kwake ambako anafikiri kuna kitu, wewe unaona kuna kitu.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Huwa nilikuwa naambia hata mtu ukitaka kuondoka kanisani usiondoke na watu. Wewe ndio umeona pabaya, ila yule ambaye bado anaona pazuri mwache. Wewe nenda zako. Hata kuuliza kwa nini umeondoka, ambia nimesikia tu kubadilisha hali ya hewa. Nimejisikia. Sio maana kama ni Mungu alisema na wewe utoke kanisa A kwenda B, Mungu alikwambia uvunje hilo kanisa ili uende kanisa B? Kama sio laana unatafuta kwa kubomoa kazi ya Mungu ni nini? Mtu anayekwaza mwenzake asipate huduma mahali alipo kwa kupanda mabaya pale, si pale hivi. Madhabahu nyingine zinaingia laana. Hata watumishi wanaweza wakaingiza laana madhabahuni kwa kutumia madhabahu kama platform ya kuchafua huduma nyingine.